Ni kwa zaidi ya miaka 100 huyu bidada alikwamia ndani nyumbani kwake, kwani kila akijaribu kutoka nje ya nyumba yake alikuwa anazuiliwa na ukuta wa ajabu ambao ni invisible. Je, unataka kujua sababu ni nini? Tutajua mbeleni huko. Na kingine ni kwamba huyu bidada alikuwa kama mzimu, kwani hakuna anayeweza kumuona. Leo katika hii nyumba walikuja wapangaji fulani kuangalia mazingira ya nyumba hii kama itawafaa au la, na muda huo bidada anawaangalia tu kwa pembeni, ila wao hawamuoni. Lakini baada ya pale hawakuipenda ile nyumba, wakaachana nayo. Muda mwingi ulipita kidogo bila nyumba ile kupata mpangaji, lakini leo hatimaye kunapatikana mpangaji kwenye hii nyumba ambaye ni huyu jamaa aliyekuwa anaitwa Koli. Sasa siku moja Koli wakati anavua kiatu mguuni, anajikuta anagonga ukuta. Sasa ule ukuta kumbe ulikuwa ni mlango wa siri, ukadondoka pale pale. Alivyoangalia mule ndani aliona album fulani ya picha ambayo ilikuwa ni ya zamani sana. Akagundua kuwa huenda iliachwa na mtu ambaye alikuwa anakaa katika nyumba hii kabla. Akaichukua pale na kuiweka juu ya meza na kuanza kuikagua ile album. Sasa ndani ya album anaona picha za binti aliyekuwa anaitwa P. Akaona historia yake kupitia zile picha tangu kipindi alichozaliwa, alivyoanza kusoma mpaka alivyograduate high school. Sasa akawa anaenjoy tu kuangalia zile picha, kwani zilikuwa ni za zamani sana. Cha ajabu kufika mpaka pale katika ya album akashangaa hakuona picha tena, na ghafla ile album ikajifunga. Jamaa alishtuka kidogo. Sasa kumbe pia hakufurahia kitendo cha Koli kuangalia picha zake, na alikuwa anamzingua pale, lakini Koli muda huo alikuwa anahisi kitu, lakini alikuwa haoni mtu. Sasa wakati anaikagua huku akigeuza, mara ikadondoka pete kutoka ya kwenye ile album. Baada ya pale akahifadhi ile album kwenye drawer, kisha akaondoka. Lakini vile anapiga hatua ya kwanza akahisi amekanyaga kitu. Vile anaangalia chini anaona pete fulani ya zamani ambayo huenda ilikuwa na thamani kubwa sana. Baada ya kuikota akawa anaiangalia huku akiwaza na kujiuliza kichwani ya kwamba hii pete imetokea wapi? Muda kidogo akajaribu kuivaa ile pete dot mara ghafla yule bidada P akatokea nyuma ya Koli na kuongea, kwani unavaa pete yangu? Da, unaambiwa mwamba Koli alishtuka vibaya sana baada ya kusikia sauti. Baada ya pale akaivaa tena, ghafla P akamtokea na kuongea, Mungu wangu, kumbe umeniona. Bidada hakumwamini kwamba leo kuna mtu amefanikiwa kumuona. Jamaa alishikwa na bumbuazi huku akimshangaa yule bidada, akaivua ile pete, yule bidada akapote tena. Koli aligundua kuwa pindi akivaa ile pete ndio ana uwezo wa kumuona yule bidada. Basi alivyogundua vile akaitupa ile pete kupitia dirishani. Baada ya pale akafungua tena ile albamu ya P, akagundua kuwa zile picha zinafanana kabisa na yule bidada aliyemtokea. Sasa cha ajabu, ile pete aliitupa, lakini cha kushangaza pete imerudi yenyewe kimeujiza. Vile ile pete ilikuwa inamfuata Koli taratibu. Koli kwa uoga akachukua kisu ili kuitishia ile pete, kisha akijipa ujasiri na kuikamata pete ile na kuivesha kwenye kidole tena. Pia ambaye ni mzimu akamtokea tena, alafu akaongea samai na kuomba usivue pete, mimi ni mtu mwema na ahidi sitakuumiza. Koli akakubali, lakini bado alikuwa anahofia ule mzimu. Ina maana siku zote navolala humu ulikuwa unanichola tu, hivi kwanza umefikaje humu ndani kwangu? Koli aliuliza. Pia akamjibu kuwa ilikuwa ni mwaka 1930 nilienda kutembea katika jumba la makumbusho, nikaona pete nzuri nikaipenda, kisha kwa siri nikaiba ile pete na kuondoka nayo. Sasa nilivyotoka nje, ghafla ikatokea gari ikanigonga na nikazima pale pale. Nilivyokuja kuamka nikajikuta nipo hapa nyumbani kwangu. Lakini kuanzia siku hiyo kila nikijaribu kutoka nje ya nyumba ilikuwa haiwezekani, na cha ajabu hakuna aliyeweza kuniona, nikawa ninaishi kama mzimu humu. Baada ya pale pia akahitaji Koli awe rafiki yake, lakini Koli hakutaka kuwa na urafiki na mzimu, akaondoka zake na akamwambia P kuwa naomba ufanye kama hutujawahi kuonana. P alijaribu kumuomba, lakini kabla hajamaliza kuongea Koli akavua ile pete. Lakini baada ya pale bidada akaanza kumfanyia visa. Ila huyu mwamba ana moyo wa kipekee kuongea na mzimu, maana da ingekuwa MC Seba kitambo sana kashasepa na simu nyingi sana kwa wazee, na unaambiwa tunguli nyingi sana lazima zingehusika tu. Mwamba amekaa tu, mara kochi linasogea peke yake. Akavaa pete, kisha akamuuliza bidada, unafanya nini, mbona unanisumbua? Hivi huyu msanii kwenye hii picha anaitwa nani? Pia aliuliza. Anaitwa King Rhino MC Seba. King Rhino ndio nani? Koli akamuelezea. Baada ya pale watu hawa wakaanza kuelewana taratibu, kwani jamaa anakuja gundua kuwa bidada na yeye kumbe alikuwa ni mpenzi wa sanaa ya muziki kama yeye, na vile vile kumbe pia alizaliwa katika familia ya wanamuziki. Wakawa marafiki, lakini Koli akamwambia P kuwa ili urafiki huu udumu basi hatakiwi kuleta usumbufu wa aina yoyote ule. P akakubali. Baadaye muda wa usiku, wakati Koli yupo na mama yake akiwa anapata dina, bidada akaanza vimbwanga tena. Wakati Koli anakula, anashangaa kuona kikopo cha chumvi kinaelea hewani. Akaelewa kabisa kuwa huyu atakuwa ni P, na hakutaka hili jambo mama yake alijue, ikabidi azuge kimtindo ili mama asielewe. Baada ya kumaliza kula dina, Cole akaelekea chumbani haraka, kisha akavaa ile pete, alafu akamwambia bidada kuwa Okay, nitakuwa navaa pete muda wote kama ndio nataka hivyo, ila sitaki umasumbue mama yangu, kwani mama yangu ana tatizo la pressure, kwa hiyo sitaki atambue kuwa kwenye hii nyumba tunaishi na mzimu. Bidada akakubali, lakini P alishangaa kwa Nicole amemuita mzimu wa karne. Sasa baada ya Cole kumwelezea ndo akagundua kuwa kumbe alikufa kipindi cha miaka 100 iliyopita. Bidada alishangaa sana, kwani alikuwa haelewi chochote. Akawa anafikiria ni kiasi ndani ya miaka hiyo 100 kuwa ni kiasi gani kwa sasa dunia itakuwa imebadilika sana huko nje. Akawa anataka majibu kwa Cole. Sasa ghafla alipojaribu kutoa mkono nje dirishani, akashangaa leo mkono umepita. Ule ukuta ambao ni invisible uliokuwa unamzuia leo haupo tena. Pia baada ya pale akamwomba Cole ampeleke nje. Cole akakubali, akatoka naye. Lakini walipofika mlangoni bidada akasimama kwanza, maana alikuwa anaogopa ule uzio huenda ukamzuia tena. Njoo bana nje usiogope, Cole aliongea. Bidada akashangaa kweli amefanikiwa kutoka nje. Unaambiwa hakuamini, alifurahi sana. Bidada alipagawa sana, kwani karne imepita na hakuwahi kuvuka mlango wa nyumbani kwake, lakini leo amefanikiwa kutoka nje. Sasa pale ndo akaelewa kuwa ile pete ndio imemfanya leo atoke nje. Yaani ina maana kuwa popote ile pete inapoenda, basi na yeye lazima atakuwa karibu na ile pete. Nataka unipeleke sehemu. Wapi? Kila sehemu. Basi baada ya pale Cole akamchukua na kumpeleka sehemu mbalimbali. Unaambiwa bibie kila anachokiona kwake ni kigeni, ila Cole hakuchoka kumwelewesha, na Cole alikuwa anaenjoy kampani ya bidada. Pia akawa anashangaa sasa hivi watu wanatumia internet na mikanda kusikiliza mziki tofauti na zamani, vitu kama hivyo kulikuwa hakuna, kwani enzi hizo picha tu zilikuwa ni black and white. Pia alikuwa anashangaa kuona smartphone ina uwezo wa kubeba nyimbo nyingi. Sasa siku iliyofuata pia akamtaka Cole kuwa waelekee wote shuleni kwa Cole, lakini akamwambia kuwa wewe ni mzimu, sasa nawezaje kwenda shuleni na mzimu? Sasa siku hii alikataa, lakini siku iliyofuata Cole ikabidi aende na P shuleni baada ya kumuomba sana. Walivyofika shuleni kuna mtu akajitokeza mbele yake akiwa kavaa kinyago, alikuwa anaitwa Lydia. Wakati P anaongea na Lydia, P akamuuliza kuwa Lydia ni mpenzi wake. Sasa ijapokuwa Cole ndo mwenye uwezo wa kumuona P, lakini Lydia alihisi kama kuna kitu fulani kipo karibu na Cole. Ni nani huyo ambaye upo naye? Lydia aliuliza, lakini Cole kuona vile akaivua ile pete, kisha akaongea kuwa hakuna kitu chochote. Lydia akaiona ile pete aliyokuwa kaivaa Cole. Alivyomuuliza Cole kuhusu ile pete, lakini Cole alikuwa anazuga tu, hakutaka kuongea chochote. Lakini Lydia ile pete design kama anaijua. Baadaye akaenda kwenye duka la babu yake, akaanza kukagua kitabu fulani cha vitu vya kale, na kisha akafanikiwa kupata ukweli wote kuhusu ile pete. Akaona ile pete ilikuwa inaitwa pete ya upendo. Ilitengenezwa na mizimu ya Misri na zilikuwa pea hizi pete. Na kama atatokea mtu kuzitenganisha hizi pete, basi atapata laana na kufa. Na kisha kufa nafsi yake itaishi kama mzimu milele. Mpaka pale zile pete zitakaporudishwa pamoja ndio mtu huyu laana itaondoka. Baada ya pale Lydia alikutana na Cole na kumwambia kila kitu kuhusu pete ile. Cole akakubali kuwa ni kweli, maana kuna mzimu ambao unanitokea pindi nikivaa hii pete. Akauliza, kwa hiyo hiyo pete ya pili inapatikana wapi? Lydia alikuwa tayari ameshafanya uchunguzi, akamwambia kuwa pete ya pili imehifadhiwa katika makumbusho ya New York City. Bidada akamwambia Cole kuwa ana muda wa kwenda kuirudisha hiyo pete ili kumzuia huo mzimu usimfuate tena. Mimi sijui ni mzimu wa aina gani unaokufuata, lakini kiukweli ili kuondoa laana ya huo mzimu ni wewe kurudisha hiyo pete katika sehemu husika. Sasa baada ya kujua yale akarudi nyumbani ili akamwambia ukweli P. Alivyofika chumbani kwake akashangaa kuona P amepamba chumba chake kikawa kinavutia sana. Cole alifurahi na kuanza kupigia gitaa P huku akiwa anaimba taratibu. Akajikuta anavutiwa na ule uwezo wa P katika maisha yake na akaamini kuwa labda P naye anaenjoy kuishi vile akiwa kama mzimu. Kwa hiyo ule mpango wa kurudisha ile pete kama alivyoambiwa na Lydia akaupotezea da, hakujua kwamba anakosea sana. Bidada P alimsifia sana Cole kwa nyimbo nzuri aliyomuimbia. Sasa siku iliyofuata katika upelelezi wake akagundua kuwa ile pete nyingine ilishauzwa kitambo. Hii kitu ikamfanya mchizi abaki katika mawazo. Sasa P akamuuliza Cole, vipi una shida gani? Unaonekana haupo sawa. Cole akamjibu kuwa leo nilikuwa na siku mbaya tu, ila usijali. Wakati alivyoamka na kuweka gitaa lake pembeni, muda ule message ya Lydia ikaingia kwenye simu yake ambayo ilikuwa inamuuliza kuwa je, amefanya kama alivyomwambia na vipi huo mzimu umeondoka? Pia alivyoona ile message akamuuliza Cole, ni mzimu gani huo mnaozungumzia? Nadhani itakuwa ni mimi. Cole baada ya pale ikabidi amwambie ukweli bidada kwamba pindi alivyoiba nusu ya pete iliyohifadhiwa kwenye makumbusho ni kwamba alifanya makosa, kwa hiyo alilaaniwa na kufa na kuishi kama mzimu. Ndiyo maana alikuwa anazuiliwa, hawezi kwenda popote mbali na hii pete. Lakini kama hii pete itarudishwa na ikaungana na mwenzie, basi hii laana itaondoka na utakuwa huru. Una uhakika sitakuwa mzimu tena? Pia aliuliza. Kiukweli sina uhakika, ila ndivyo Lydia alivyoniambia. Sasa Cole alitamani aishi na huyu bidada asiondoke, lakini pia akawaza kuwa yeye amekaa miaka mingi sana na yupo vile vile. Kwa Kwa hiyo hata huyu Koli ipo siku naye atazeeka na atakufa, halafu atamwacha peke yake. Sasa hii itakuja kuwa kipengele. Baada ya pale pia akamwambia Koli kuwa anahitaji kuwa huru kwa namna yoyote ile, lakini bidada akagundua kuwa kumbe mchizi alikuwa anajua jambo hili kabla, lakini hakumwambia mapema. P alikasirika sana. Yaani wewe hunionei huruma, nimekwama hapa miaka mingi. Hapana, nilikuwa naogopa kukupoteza, Koli aliongea. Lakini bidada akamwambia mchizi kuwa yeye ni mzimu na haifurahii kabisa hii hali, na kama unampenda kweli basi anaomba amsaidie kumfanya awe huru. Baada ya pale Koli akavua ile pete na kuiacha pale kwenye kinanda, kisha akaondoka. Upande wa pili, Lydia kila akimpigia Koli hampati, ikabidi aende kwenye chumba cha mziki kumwangalia Koli. Lakini alivyofika akaikuta ile pete ipo juu ya kinanda. Lydia bila uoga akaivaa ile pete. Pale pale akamwona P, lakini hakumwogopa. Wakaanza kupiga story pale. P akamwambia Lydia kuwa Koli ni kijana ambaye ni mstaarabu sana na alikuwa mpweke, alinipenda na hakutamani kunipoteza. Vile vile hata mimi natamani niishi naye milele, lakini ni ngumu, mimi ni mzimu. Koli alivyorudi nyumbani akiwa na mama yake, akawa anaangalia picha za marehemu baba yake, kwani alimkumbuka sana. Lakini mama yake mzazi akamwambia kuwa kuna namna Mungu anatupitisha kwenye majaribu kwa kuwachukua wale tunaowapenda, lakini haimaanishi kwamba upendo wao unapotea, hapana, bali huishi na sisi katika ulimwengu wa kiroho na kutupa baraka tele. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Sasa maneno yale yalimuingia Koli sana, na akaamua bora afanye maamuzi sahihi kwa bidada P. Akawa anawasiliana na mtu kutaka kujua ile pete baada ya kununuliwa ilipelekwa wapi. Baada ya hapo akaambiwa kuwa ile pete ilirudishwa kwenye makumbusho ya zamani ambayo ipo mbali kidogo. Koli alirudi kwenye chumba cha mziki, akavaa pete ile, kisha akamwambia P kwamba atamsaidia. Basi walisafiri usiku kucha kwa msaada wa Lydia na hatimaye wakafanikiwa kufika kwenye makumbusho. Pia alikuwa anatumia uwezo wake wa kimzimu kufungua milango yote ya makumbusho ile. Koli alikuwa anashangaa tu. Baada ya pale wakafanikiwa kupata boksi ambalo lilihifadhi ile pete nyingine. Koli alivyofungua lile boksi kweli akashuhudia kuiona ile pete nyingine. Koli akamuuliza P kama yupo tayari kwa hili jambo. P akamwangalia Koli kisha akatikisa kichwa ishara ya kukubali. Baada ya pale Koli akawa anaivua ile pete, lakini ghafla bidada akamzuia, kwani kuna jambo alikuwa anataka kufanya, maana asipofanya sasa hivi basi hatopata nafasi nyingine. Akamsogelea Koli na kumpa kisi zito. Sasa ile kisi ikawafanya wagundue kuwa kulikuwa na upendo mkubwa sana kati ya watu hawa wawili. Lakini Koli kwa huzuni ikabidi tu afanye maamuzi, akaitoa ile pete akachukua kama sekunde kadhaa akitafakari. Baada ya hapo akaiunganisha na mwenzio pale kwenye kiboksi na kufunga kile kiboksi. Baada ya pale Koli akaondoka. Alivyofika nyumbani akachukua ile albamu ya picha za bidada P. Lakini cha ajabu safari hii alivyofungua ile albamu akakuta picha mpya kwenye ile albamu. P alikuwa amefanikiwa kugraduate chuo. Pia alifanikiwa kuolewa na kupata watoto wawili. Muda ule ule upande wa pili, P anajikuta amerudi kwenye lile jumba la makumbusho mwaka 1930 na alikuwa ameshikilia ile pete mkononi, lakini safari hii hakutaka kuondoka nayo, bali aliirudisha ile pete pale ilipokuwepo. Kuanzia pale maisha yake yalibadilika, kisha akaondoka na kutoka nje. Sasa wakati anataka kuvuka barabara, akajikuta leo ameweza kuikwepa ile ajali ambayo ilimtokea kipindi kile. Duwe bwana, ni noma sana hii story. Mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa movie yetu hii. Nadhani itakuwa imekupa funzo kubwa sana. Hebu niambie kwenye comment kuwa umejifunza nini kwenye hii story. Baadaye hapo niseme tu kwamba asanteni sana kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Bongo Movie Recaps, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recaps.